Wamiliki wa magari eneo la Olopito kaunti ya Narok kufanya maandamano dhidi ya ajali zinazotokana na mashimo yaliyoachwa katika barabara hiyo, hali iliyowalazimu askari kuingilia kati. Tupate taarifa hii kwa kina.
Akizungumza eneo hilo ambapo magari ya watalii hayakusazwa ila kucheleweshwa, kiongozi wa vijana Mukare Kaleku alielekeza kidole cha lawama kwa mamlaka ya Kenya kwa kuzembea kukarabati barabara hiyo, huku akidai kuwa Kenya ilichimba barabara hiyo wiki 2 zilizopita.
Lakini pia mgonjwa anaweza kufa kabla afike hospitali sababu ya hii mashimo. Hata ambulance inaweza roll hapa na watu wakufe, si ndio? Wamekuja maandamano juu hao kusikizwa. Kama wangesikizwa, Kenya haitengeneza barabara, mngeoa wasikize, mngekuwa hapa. Nataka ukiongea hapa usiwapatie hao watu promise. Juu kesho tupate mtu mwingine amekufa itakuwa mbaya.
Hata hivyo, mwenyekiti wa muungano wa wamiliki magari eneo hilo Jeremiah Kotioko amedokeza kuwa marekebisho ya barabara hiyo yatafanyika, huku akiwahimiza wakazi kufungua msongamano.
County government wamesema watatupea maram leo, si ndivyo? Yes. Tulikuwa na shida gani? Si tulikuwa na shida ya kutengeneza barabara. Tumesema tufungue barabara, wacha DC aongee, tuwape heshima, tufungue. Akimaliza tufungue barabara.
Naibu kamishna wa Narok ya Kati Kennedy Wang'ombe pia amerai wakazi kusitisha maandamano ili kushiriki katika mazungumzo na afisi yake ili kuleta suluhu, akiahidi lori la mchanga litawasili ili kuziba mashimo hayo.
Kwa hivyo mimi ningeomba namna hii, saa ingine mkiwa na shida namna hii, sio lazima muweze kufanya maandamano ama kufunga barabara, kwa sababu maandamano ni ule wakati ambao mtu hasikizwi. Sawa sawa. Na hii ofisi yetu administration imeweza kuwekwa hapo as a coordinator of all the government departments. Kwa hivyo siku nyingine hakuna haja ya nyinyi kufanya kitendo kama hiki ambacho kimewafanya muweze kupoteza masaa na pia zile biashara ambazo mnafanya.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Naam, asante sana Shamila.